Anataka akachomoe jicho lako, anataka akusikilize jinsi ulivyo, akuone. Pasipo Mungu hauwezi. Naomba tukamwabudu Mungu. Kila mmoja tafakari, anajua vitu ambavyo anakutana navyo. Wengine wanasemwa, mwingine kuna vitu fulani, mwingine familia yake, mwingine mdogo wake, mwingine utumishi wake. Ah, yes. Kila mmoja anaenda kuomba kwa nafasi yake. Kila mmoja, kila mmoja, Mungu atusaidie. Oh. Asante Yesu. Unaweza ukatafakari, ukatafakari ni vitu vingapi tunakutana navyo duniani, ni vitu vingapi ambavyo vinakukatisha tamaa, ambavyo vya dunia vinakusababisha wakati mwingine kuwa mbali na Mungu. Tafakari, mwambie Mungu, nisaidie, nisaidie, vita ni vikali, siwezi peke yangu. Vita ni vikali, vishawishi ni vingi, siwezi peke yangu. Nisaidie nienende katika Roho ili niweze kutimiza haki yote, ili niweze kukutii wewe Mungu. Nisaidie, hatuwezi peke yetu. Wakati mwingine mwili unakuwa ni dhaifu, hauhitaji kuomba. Mwambie Mungu, nipe neema yako, nipe ukuu wako, niweze kusimama. Kama ule mtumishi asingesikia sauti ya Mungu, angekubali kufuatisha mwili wake kwamba ana nguvu na kumuondoa yule mama, pengine leo hii tusingekuwa naye, pengine leo hii angekuwa shasaulika kabisa. Lakini kwa sababu alienenda katika Roho, akajua ufalme wa Mungu jinsi ulivyo, hatupaswi kupigana, akaamua kumficha yule mama. Hatimaye Mungu akamsaidia, akamwepusha. Oh, unaweza kufumba macho yako. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie, atusaidie. Atusaidie. Oh. Unaweza kufumba macho yako. Unaweza kufumba macho yako. Mkaribishe Yesu akusaidie. Mkaribishe Roho. Oh. Mkaribishe Yesu akusaidie. Mwambie Yesu akusaidie. Wewe fumba macho yako tutafakari. Unajua ni kitu gani unapigana navyo njiani huko? Nyumbani kwako, wengine majirani wako wanakuchokoza, wanahitaji kukuangusha tu.